Na.
Na mtazamaji wa TBC1, Rais Samia Suluhu Hassan amemaliza kuzungumza sekunde chache tu zilizopita na amekuja Kariakoo kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania wa eneo hilo la Kariakoo, lakini na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu hili ni jambo la Watanzania wote. Na nikinukuu machache tu katika mazungumzo yake ambayo ameyasema. Naam, tumsikize Rais Samia.
Niwaombe tuendelee kufanya kazi ya kufukua pale na kusafisha eneo. Tutakapokamilisha, niwaahidi nitakutana nanyi pale Ikulu. Nitakutana nanyi pale niwape shukrani maalum. Nawashukuru sana na naomba msivunjike moyo, endeleeni na kazi. Endeleeni na kazi, tusafishe eneo, baadaye nitawaona kwa umuhimu wake. Asanteni sana. Asante sana.
Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea kuzungumza na wananchi hapo na amemaliza kuzungumza na wale ambao wanaendelea kufanya kazi na kusafisha eneo hilo la Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, akisema kwamba atawashukuru zaidi baadaye watakapomaliza, lakini ametoa pole mapema kwa Watanzania wote ambao wamepoteza wapendwa wao, kwa wafanyabiashara wa Kariakoo ambao walikuwa wakiendelea na shughuli zao hapa, na ametaja idadi ya vifo mpaka sasa kwamba imefikia 20 kutokana na ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa ambayo ilitokea siku ya Jumamosi, ilikuwa ni tarehe 16 mwezi Novemba mwaka huu wa 2024, na shughuli za uokoaji zilifanyika hapo kwa siku tatu, baadaye zikaongezwa saa zingine 24 na Rais Samia mwenyewe amesema alikuwa akifuatilia kwa karibu tukio hili alipokuwa Brazil katika mkutano wa mataifa tajiri duniani wa G20, alikuwa Rio de Janeiro, lakini alikuwa akiambiwa kila kinachoendelea kwa karibu kabisa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Nilikuwa nikiendelea kukufahamisha machache aliyoyazungumza na Watanzania katika eneo hili la Kariakoo, lakini na Watanzania wote kwa ujumla ambao wanafuatilia haya matangazo mbashara pia kupitia televisheni pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Akataja kwamba pia wapo watu watatu ambao wanaendelea na matibabu hospitalini, wengine walikwisha ruhusiwa. Bila shaka Rais Samia Suluhu Hassan sasa ndio anatoka katika eneo hilo la Kariakoo, lakini kazi bado inaendelea hapo, na ameagiza biashara ambazo ziko mbali na eneo hilo ambalo ajali imetokea ziendelee kama kawaida. Akatoa maagizo kwamba eneo hilo ndio liangaliwe kwa umakini zaidi na ikiwezekana lifungwe hilo ambalo liko karibu na jengo lililoporomoka kwa sababu ya kiusalama, lakini kwingine biashara ziendelee kama kawaida. Mtazamaji wa TBC1, Rais Samia pia mapema amezungumza kwamba kilichotokea Kariakoo ni funzo kubwa hata kwa serikali yenyewe pia, kwa sababu pasipo chembe ya shaka usimamizi haukuwa mzuri wakati jengo hilo likiendelea kujengwa, na nukuu maneno yake ambayo ameyasema yeye mwenyewe. Kwa hiyo akasema alitoa maagizo waziri mkuu aunde tume ambayo itachunguza kilichotokea hapo, lakini sio tu kilichotokea hapo, lakini pia katika majengo mengine ambayo yamejengwa hapo katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na akasema taarifa hizo zimepokelewa na yeye pamoja na Watanzania wote kwa huzuni kubwa, lakini anatambua mchango wa watu mbalimbali ambao wamejitolea usiku na mchana kufanya kazi bila kukoma katika eneo hilo kuhakikisha wananusuru maisha ya Watanzania wengine ambao wapo katika eneo hilo. Wametoa msaada wao mkubwa kabisa wa hali kuhakikisha kila hatua wanasaidia, na tumeshuhudia watu wengi tu mbalimbali wakitoa msaada hapo kwa Watanzania wenzao, wakiwemo watu maarufu, wasanii walikuwa hapo, lakini uongozi wa serikali ulikuwa hapo bila kukoma ukihakikisha unatoa msaada.